Katika channel yetu ya YouTube inaitwayo KLPT Bethel. Usisahau kusubscribe kisha like, share na wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Paulo Mwekwa wa kanisa la KLPT Betheli Salasala. Napenda kukusalimu katika jina la Yesu Kristo na kukaribisha katika mafundisho haya ya neno la Mungu. Leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya nguzo saba za hekima. Nguzo saba za hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza utajiuliza hekima ni nini? Hekima ni ufahamu ambao mtu anaupata au ufunuo ambao mtu anaupata kwa ajili ya kuamua mambo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ufahamu, na hekima ni uwezo wa kutumia uzoefu na maarifa katika kufanya maamuzi na kuchukua hatua mbalimbali, katika kuchukua hatua mbalimbali za kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia na katika kuhukumu. Amen. Hekima inatumika hapo, ni ufunuo, ni ile ndani, ufunuo wa ndani ambao mtu anaweza akatoa na kutatua jambo ambalo lilikuwa gumu kwake au lilikuwa jambo ambalo limewachanganya watu wengi. Kwa hiyo hekima ni uzoefu wa kutumia maarifa na hukumu ya ndani. Amen. Tutakwenda kujifunza katika kitabu cha Methali ile sura ya 9 na mstari wa kwanza, tuone nguzo saba za hekima. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Methali sura ile ya 9 mstari wa kwanza inasema hivi: hekima imejenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Na sisi tunakwenda kujifunza nguzo saba za hekima, kwamba hekima ameijenga nyumba yake na amezichonga nguzo zake saba. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kujifunza katika nguzo saba za hekima. Amen. Nguzo ya kwanza ni ukarimu. Hospitality. Ukarimu. Mungu ni mkarimu na Mungu ana hekima. Mungu ana ujazo wa hekima. Na hapa tunajifunza kwa nguzo ya kwanza ni ukarimu. Katika ile sura ya 9 mstari wa kwanza inasema hivi: hekima umejenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Mstari wa pili anasema amechinja nyama zake, umechanganya divai yake, ameandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana, kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, unywe divai niliyoichanganya. Haleluya! Ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa ukarimu ni ule moyo ambaye unaweza kumpokea mtu, unaweza kumsikiliza mtu, unaweza kumjali mtu na kumkosoa mtu na kuangalia mtu kwa upana wa kumuinua. Haleluya! Sio kwa ule mpana wa kutazama kumshusha chini. Kuna watu wengine wanawashusha watu wengine chini. Hiyo sio hekima. Hekima ni kumuinua mtu. Anasema kwamba amechanganya divai, amechinja nyama, alafu anamwita mtu njoo, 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 njoo ule. Biblia inasema nguzo ya kwanza ya hekima ni ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuwa na hekima, basi uwe ni mkarimu. Haleluya. Ukarimu ni ule moyo wa ndani wa kukaribisha watu, wa kutaka kuwa karibu na watu, wa kutaka kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupoteza. Biblia inasema anachinja, anaandaa, alafu anawakaribisha watu waje bure kabisa. Moyo wa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kusoma pale katika kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 5. Tuone pale Yakobo anasemaje. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema hivi: Biblia inasema hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu. Awapaye wote kwa ukarimu. Biblia inasema mtu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu. Mungu ni mkarimu, ana hekima, ndio maana moyo wake ni mkarimu. Anasema awapaye wote, haleluya, awapaye watu wote wanaomuomba. Na hapa tumejifunza kwamba katika hizi nguzo saba ni kwamba lazima tuwe na moyo wa ukarimu. Unapokuwa na moyo wa ukarimu, unafungua moyo wako kwa watu wote kuweza kupata kile ambacho wanakihitaji katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nguzo ya pili katika ule mstari wa 6 inasema hivi. Katika mstari wa 6 inasema hivi: enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Amua kuacha ujinga. Haleluya. Amua kuacha ujinga. Kasirika, amua kuacha ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasema ujinga ni kitu gani? Kwa maandiko, kwa na msimamo wa Biblia, ni ile hali ya kuwa na ubinafsi. Ubinafsi ni ujinga. Kuwa na moyo wa kibinafsi, moyo wa kujiinua, moyo wa kujitakabari na kujiona kwamba ni mtu fulani. Huo Biblia inasema kwamba ni moyo wa ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amua kuacha ujinga, amua kuacha ujinga. Chukia, chukia kabisa. Unamwambia Mungu, mimi sitaki kuwa mjinga, nataka Mungu unipe ufahamu, nataka unipe ufahamu, nataka unipe ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika Yakobo tumesoma kwamba Mungu anatoa kwa watu wote wala hakemei. Amen. Hatua ya kwanza unatakiwa kuomba. Amen. Omba kwa Mungu. Kasirika kwamba ninaomba Mungu unipe hekima. Kasirika mbele za Mungu, mwambie Mungu ninaomba. Achana na mambo ya kuona kwamba unaujua, unaufahamu kuliko watu wengine. Mtu mjinga ni sawasawa na kikombe ambacho kimejaa. Kimejaa. Hauwezi kuweka kitu chochote kwa sababu kimejaa. Kikombe hiki ambacho kimejaa, kila unapojaribu kuweka maji au chai lazima yatamwagika chini. Sawasawa na moyo wa mtu mjinga. Moyo wa mtu mjinga anajiona kwamba ametosheka na hana msaada, hana haja ya kitu chochote. Yeye amejaa, ametosheka. Kwa hiyo hakuna fursa ya kuweka kitu ndani. Lakini Biblia inasema amua kuacha. Amua kuacha ujinga. Elevuka, uwe na kiu ya kuitafuta hekima, na zaidi ya yote muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema na aombe kwa Mungu. Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 5 anasema omba ukiwa umepungukiwa na hekima, omba, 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 omba kwa Mungu. Haleluya. Hiyo ni hatua yangu, nguzo ya pili, kuamua wewe mwenyewe kwa binafsi kuacha ujinga. Na kitu gani ambacho kitakusukuma ili upate hekima ni kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anatoa kwa ukarimu kama tulivyojifunza katika nguzo yetu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na nguzo yetu ya pili inasema kuamua kuacha ujinga. Amen. Nguzo yetu ya tatu, kukubali kukemewa. Haleluya. Kukubali kukemewa. Katika ile sura ya 9 mstari wa 7 inasema hivi: mkemee amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea, amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Kukubali kukemewa. Haleluya. Kukubali kukemewa. Mtu ambaye anakubali kukemewa, anakubali kukosolewa, anakubali kuonywa, mtu huyo atakuwa na hekima. Lakini mtu mjinga hakubali kukemewa. Hakubali kukemewa. Biblia inasema amkemeaye mwenye dharau atapata fedhea. Amen. Amkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Biblia inasema hivi kwamba mtu mwenye dharau hawezi kupokea makaripio au hawezi kuonywa. Biblia inatuambia wazi kwamba tukubali kuwa na moyo wa kukubali kukaripiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaposema kukaripiwa, ni nani ambaye ana uwezo wa kukaripia wewe? Mzazi wako, Viongozi wako wa dini, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii, wainjilisti wana uwezo wa kukemea kutokana na njia zako au kutokana na hali ambayo unaipitia na mambo ambayo unayafanya. Wana uwezo wa kukemea na kukuambia acha kufanya jambo hilo au usiende namna hiyo, kwamba unamkosea Mungu. Wana uwezo wa kukemea. Kwa hiyo ukikubali kukemewa unapokea uzima. Haleluya! Hiyo ni nguzo yetu ya tatu. Biblia inasema kukubali kukemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kukemewa. Na nguzo ya nne, na kabla sijaenda hapa nguzo ya nne, niseme neno moja katika nguzo ya tatu kwamba kuna watu ambao wanatazamwa kwa macho hivi, hata kama anafanya jambo baya hakuna mtu wa kumkemea. Mtu huyo yuko katika hatari kubwa sana, kwa sababu hakubali, na watu wanaona kwamba hakubali kukemewa. Na kama unaona wewe katika huduma yako, katika mambo unayoyafanya, hakuna hata mtu mmoja ambaye anakuambia hicho unachokifanya ni kibaya, ujione kwamba uko katika hatari. Uko katika hatari, kwa sababu kila mtu anajengwa katika kukemewa. Mtoto ambaye amejengwa katika hatua ya kubembelezwa bila kukemewa au kusikia makaripio ya wazazi wake, mtu huyo lazima atapotoka katika maisha yake ya utu uzima. Kila mmoja amepata makemeo kutoka kwa wazazi wake, amekaripiwa, na wakati mwingine tunachapwa na wazazi wetu, na ndivyo tunajengwa katika hekima, kwamba hekima inatufanya tukemewe, tujisikie mahali pale tunapokosea au mahali pale tunapokwenda ni pabaya. Kwa hiyo lazima awepo mtu wa kutukemea. Kama hauna mtu wa kukemea, basi ujue uko katika hatari. Ikiwa watu wanakusifu tu kwamba unafanya mazuri na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukukemea, basi wewe uko katika hatari. Ya tatu. Nguzo ya nne, usiwe na moyo wenye dharau. Mstari ule wa 8 anasema hivi, mkaripie, usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Haleluya. Lo, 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 lo. Anasema msimkaripie mwenye dharau. Kwa nini? Mtu huyu mwenye dharau hapokei jambo jema. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wake umekuwa na kiburi, kikombe chake cha moyoni kimejaa, anaona kwamba anajua kila kitu, hawezi kukaripiwa. Na moyo wenye dharau, niseme jambo moja kwamba mtu mwenye kudharau watu wengine lazima atakuwa ni mtu wa kudharaulika na yeye pia. Narudia tena, mtu ambaye anadharau watu wengine na yeye atakuwa ni mtu wa kudharauliwa, mwisho wake utakuwa ni kudharauliwa. Bali ukimheshimu mtu na kumpa stahili yake heshima, wewe utakuwa ni mtu wa kuheshimiwa daima, kwa sababu kile unachopanda ndicho utakachovuna. Na Biblia inasema usimkaripie mwenye dharau, lakini kukaripiwa kuna karipiwa kwa watu wote. Biblia inasema usimkaripie mwenye dharau. Kwa nini huyu mwenye dharau asikaripiwe? Kwa sababu atakuchukia. Moyo wake tayari umeona kwamba umetosheka. Mtu mwenye dharau hawezi kujaa, ndani yake kumeshajaa, hana nafasi ya vitu vingine. Anajiona kwamba ana ufahamu wa juu, anajiona kwamba ni mtu ambaye amekwisha kufika katika level ya elimu na ufahamu wa juu, kwa hiyo hawezi kupokea kitu kingine. Lakini mtu ambaye mwenye hekima, moyo wake uko wazi wakati wowote kupokea. Haleluya, kupokea. Kwa hiyo nguzo hii ya nne inasema uachane na mambo ya dharau. Ninakuonya ndugu yangu mpendwa, mtumishi wa Mungu, usiwe mwenye kudharau. Usimdharau mtu yoyote, usimdharau mtu yoyote. Mungu ana uwezo wa kumuinua yule ambaye unamdharau. Mungu atamuinua kwa kiwango kikubwa, na wewe utabaki katika aibu. Nikupe jambo moja ambalo watu walidharauliwa, lakini Mungu aliwatumia. Sauli ambaye alikuwa ni mfalme, alivyopakwa mafuta na Samueli ili awe mfalme, Biblia inasema watu wengine wakamdharau, wakaona huyu hawezi kuwa mfalme, wakamdharau. Lakini watu wachache ambao Mungu aligusa mioyo yao wakamkubali Sauli ili awe mfalme. Na baadaye Sauli alipojiwa na Roho Mtakatifu akawatawala wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walikuwa wamemkataa, wamemdharau, lakini mwishoni walimsujudia na walimheshimu kama mfalme wao. Amen. Mtu mwingine ambaye alidharaulika ni Daudi. Daudi alidharauliwa na familia yake na kaka zake kwamba ni mtu ambaye hana kitu chochote, hafai. Lakini Mungu alimheshimu na Mungu alimuinua akawa mfalme wa Israeli. Lakini hao walipitia madharau. Kwa hiyo unapomdharau mtu yeyote, ujue kwamba Mungu atamuinua huyo mtu na siku moja utakuja kumlilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakuomba, na neno la Mungu linasema ukiwa unataka hekima, nguzo ya nne ili uwe na hekima ni kumheshimu. Amen. Kumheshimu kila mtu. Usiwe na dharau, achana na dharau. Amen. Achana na dharau, usimdharau mtu yeyote, hasa watu wa Mungu usiwadharau. Kuna watu wengine wanapenda kuwadharau watumishi wa Mungu, wachungaji. Usimdharau mtumishi wa Mungu, usimdharau mtu ambaye anamtumikia Mungu, kwa sababu anamtumikia Mungu aliye hai. Anakubali kutoa mali zake, anakubali kutoa maisha yake, anakubali kujidhiki kwa sababu ya roho za watu. Mtu huyo Mungu anamheshimu. Kama Mungu anamheshimu, wewe ni nani unamdharau mtu wa Mungu, unamdharau mtumishi wa Mungu? Ni hatari kubwa. Jirekebishe, heshimu watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia anasema pale, bi yake anasema mkaripie mwenye hekima. Kwa nini? Unaweza kumkaripia mwenye dharau akakuchukia, na ukamkaripia mwenye hekima akakupenda na akaongezeka na hekima. Tendo ni lile lile la kukaripia, lakini huyu anapokea, lakini huyu hapokei. Shida siyo yule anayekaripia, shida yule ambaye anakaripiwa anapokea vipi makaripio hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba unapokaripiwa ukiwa mtu mwenye dharau, lazima utamchukia yule ambaye anakukaripia, utamwona kwamba hafai, anakudhalilisha. Neno la Mungu linasema usimkaripie mwenye dharau. Ninakuomba ndugu mpendwa, na kusihi katika jina la Yesu Kristo, usiwe mwenye dharau. Epukana na mambo ya kudharau watu na kuwasema watu vibaya na kuwadharau watu wengine. Epukana na mambo hayo ya kudharau watu wengine. Mungu atawainua na siku moja utaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye dharau hawezi kupokea kitu chochote. Amen. Nguzo ya tano. Nguzo ya tano nasema kukubali kuelekezwa. Katika ile mstari wa 9 anasema mwelimishe mwenye hekima, mwelimishe, kukubali kuelimika. Amen. Kukubali kuelekezwa. Mtu mwenye hekima huwa anakubali kuelekezwa, anakubali kusahihishwa. Lakini mtu asiyekuwa na hekima anakataa kukaripiwa, anakataa kuonywa, anakataa kurekebishwa kwa sababu anajiona anajua. Na Biblia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Paulo anaandika pale, anasema mtu kama anajiona anajua, bado hajajua kitu kama kinavyopasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule ambaye anajiona ajui, huyo ndio atapaswa kujua, kwa sababu yuko tayari kujifunza ili ajue. Amen. Lakini tuna watu wengi ambao wanasema mimi najua, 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 lakini Biblia inasema haujajua bado katika kiwango kile unachotakiwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo ya tano tunaipata katika kitabu kile cha Methali sura ya 9 mstari wa 9, anasema mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima. Kuelimika. Amen. Kukubali kuelimika, kukubali kuelekezwa, kukubali kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu ambaye haukubali kuelekezwa, basi unakuwa ni mtu ambaye hautakuwa na hekima daima, utakuwa ni mtu ambaye unakaa katika ujinga. Amen. Na nguzo yetu ya sita anasema hivi, kukubali kufundishwa. Katika 9b inasema hivi, sura ya 9:9b inasema mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Mfundishe. Kwa hiyo mtu ambaye anakubali kufundishwa, hiyo ni njia nyingine, ni nguzo ya sita ya hekima, kukubali kufundishwa au kufundishika, kuwa na moyo wa kufundishika. Haleluya.
Maana yake nini? Kwamba uko tayari kupokea mafundisho kwa mtu mkubwa, kwa mtu mdogo. Uko tayari kupokea mafundisho kwa mtu ambaye yuko juu yako, kwa mtu ambaye yuko level yako, kwa mtu ambaye yuko chini yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kumpa mtu yeyote mafunuo ambayo yatakuwezesha kufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nguzo ya sita. Na nguzo ya saba katika ile sura ya 9 mstari wa 10 pale pale Methali anasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Haleluya. Kumcha Bwana, nguzo ya saba ni kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana, kuwa na hofu ya Mungu ndani yako. Katika Ayubu 28:28, hebu tusome pale. Sema mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na hekima. Ayubu 28:28. Mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na ufahamu. Ayubu 28:28. Nakwenda kumalizia pale, alafu nakwenda kumshukuru Mungu. Ayubu 28:28. Neno la Mungu linasema kwamba, anasema hivi 28:28, kisha akamwambia mwanadamu, tazama kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kujitenga na uovu, kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muheshimu Mungu, mpende Mungu. Uwe ni mtu ambaye unamhofu Mungu. Mungu awe nafasi ya kwanza katika maisha yako. Hiyo ndiyo nguzo ya saba. Na pia ningependa kuongeza jambo moja pale. Heshima hukuletea faida wewe mwenyewe, hukuletea kibali. Watu wengine wanatafuta kibali kwa nguvu zao, wanatafuta kibali kwa mawazo yao, lakini hekima ndiyo inayojenga mtu na kumpa kibali. Kwa hiyo ninaomba uzishike nguzo hizi saba kama unataka kuwa na hekima, na hekima ile ya saba ni kumcha Mungu. Hii ndiyo nguzo ambayo inaonyesha ukamilifu wa Mungu. Ni nguzo ya saba na imekaa katika nafasi ya ukamilifu wa Mungu, kwamba nguzo hii ni ya muhimu sana, kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Amen. Mungu akubariki sana kwa somo hili fupi, na kama ukipenda kwa mafundisho mengi zaidi unaweza kusubscribe katika channel yetu ya KLPT Betheli. KLPT Betheli, unaweza kusubscribe na kupata mafundisho mengi zaidi ambayo Mungu atakuelimisha na kukupa mafunuo, na wewe pia unaweza ukawafundisha wengine. Kwa channel hii unaweza kujifunza mengi. Mungu akubariki sana sana ndugu yangu mpendwa. Basi Mungu akubariki. Amen.
Habari, napenda kukaribisha katika channel yetu ya YouTube inaitwayo KLPT Bethel. Usisahau kusubscribe kisha like, share na wengine.